Mimi naitwa Ali bwana, karibu kwenye exclusive interview na ndugu yangu. Inakuwaje mwanangu? Roja Simba.
Mambo kama kawaida, nashukuru Mungu, mambo shwari. Siku yetu imefika, siku ya wakubwa. Jana ilikuwa siku ya watoto, tumeiona na wamezalilika watoto. Kwa sasa kesho ni siku ya wakubwa, na tuna imani kesho mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Tumeona jezi, lakini kuna watu wanasema zile sio jezi za Ulaya bwana, jezi ni zile ambazo zilitambulishwa kwenye siku yao wale wananchi ambao walicheza jana.
Kwanza mimi nasemaje? Mimi nasema kwanza tunamshukuru sana sana Vunja Bei. Vunja Bei katupa heshima, Vunja Bei kaonyesha kama kweli yeye ni mtu ambaye ni mfanyabiashara mzuri, ni mtu ambaye anajua nini anachokifanya. Jezi za leo za Simba, toka nianze kuona jezi za timu zote za Tanzania sijai kuona. Zile jezi sio mchezo, jezi ni nzuri, jezi quality, jezi safi, jezi ambazo unaweza ukavaa hata kusema uende ukweni, baba mkwe anakupokea na anakufurahia, yani anakufurahia kama sisi wenye ndoa ukienda ukweni, baba mkwe anambia kaa pale kula pale chakula. Jezi nzuri. Vunja Bei ni mtu ambaye yuko sahihi, Vunja Bei ni mtu ambaye yuko very smart. Na cha pili nasema kwanza, cha tatu pia na cha pili, uongozi wa Simba Sports kuanzia juu benchi la ufundi wote ni watu ambao wako makini. Ndio maana watu walisema mbona jezi za Simba zitoki, jezi za Simba zitoki, kumbe watu wana akili yao na watu wana tekniki zao. Lengo na madhumuni waite kitu bora ambacho kitu ambacho watu watafurahia. Wewe angalia leo watu mpaka wanaumizana na uana kwa ajili ya jezi. Hilo si balaa hilo.
Jezi lakini ziko chache, zimekuja pisi 20,000. Ni tofauti na wana Simba.
Sisi tunasema hivi, msemaji wetu Ahmed alisema wana Simba jezi mzigo ambao unakuja ni mchache, watakupata kwa kesho watakapata, na amesema tukae baada ya wiki moja, tarehe 10, tarehe 20, tarehe 10 kwa 12 mzigo mwingine unaingia. Kwa hiyo wana Simba ambao waliokosa leo wasio na shaka, wasio na wasiwasi. Mzigo upo na mzigo unakuja, kila mmoja atapata jezi.
Jana full house Benjamin Mkapa haijajaa bwana. Huenda kiingilio kwa kikubwa ama wananchi wengine waliamua tu kuangalia nyumbani. Jicho lako liliona kama sisi tulivyoona na mnatuahidi kwamba kesho mnaenda kujaza uwanja.
Mimi nakwambiaje, unajua mpira siasa tofauti. Mpira na siasa tofauti. Yanga wanasiasa wengi. Yanga timu ya wanasiasa. Injinia yule Msomali ni mwanasiasa na uongozi wake wa sasa hivi wote ni wanasiasa. Wewe angalia. Kwanza cha kwanza huwezi kuwekea watu mzunguko wa shilingi 10,000. Huwezi, lazima uangalie hali za wananchi zikoje sasa hivi. Weka 10,000, weka tu 5,000, weka tu 30,000, weka watu kiasi kadhaa. Simba wameweka kuanzia 5,000, 10,000, 20,000, 30,000. Mpaka dakika hii nimepata habari za 20,000 zishaondoka, sasa hivi zishaondoka. Zimebakia za mzunguko. Mimi nakwambia kesho mafuriko hapa. Kwa sababu nakwambia hivyo, lazima uangalie, usitengeneze upate kikubwa. Kikubwa sana hamna, pata kidogo ili sababu na watu pia waende wakaangalia mpira. Wana Yanga jana wengi walikuwa wako majumbani wanaangalia mpira kwenye timu yao kwenye TV, haiwezekani. Wekee tu kima cha chini watu waje. Kila mmoja na uwezo wake kwenye maisha. Kwa hiyo engineer ajifunze, aelewe, sio kuingia pale kwa ajili ya siasa, aelewe. Yanga wamempa timu, aelewe engineer, Yanga wamempa timu. Awe makini, aelewe kuna watu walia chini, kuna watu walia kati, kuna watu walia juu. Kwa lazima aweke bei viingilio viwe katikati, kila mmoja apate. Sio unaekea tu mzunguko 10,000, unaona wapi bwana katika
Kesho natamani kwenda kumwona mchezaji gani?
Timu nzima. Timu yote, timu nzima nataka nione kesho wote. Kuanzia Aishi Manula mpaka wote. Najua kesho ni burudani, kesho ni raha, kesho watu na Simba tuje kuja kuona uwezo wa Simba ni mtamu zaidi.
Ongea neno moja mashabiki zako wa Simba kuelekea siku ya kesho.
Tunaomba waje kwa wingi, wasiofu, waje kwa wingi, waje kuja kuangalia burudani, waje kuja kuangalia uwezo wa Simba. Tunamshukuru rais wa heshima Mo katuletea watu wazuri, na imani kesho ni full raha tu taifa.
Okay. Neno lako kwa mashabiki wa Yanga baada ya jana kufungwa goli 2.
Yanga ni timu, mimi nasemaje, kwa neno langu, kwa ushauri nawapa tu. Kwa mimi jana kuangalia uwezo wa Yanga ulivyo, na Yanga anaenda kushiriki kimataifa. Kimataifa ni mashindano magumu zaidi. Mimi nakwambia kwa vile nilivyoona Yanga jana pale, mimi nilivyoona Yanga ni jana. Jana baada ya game kuisha, wale wachezaji wa Viper, kuna mmoja nyewe wanahabari mliwaoji pale, akasema je, Yanga mbele wazuri, lakini nyuma wachezaji wao hawana speed. Waliongea wa jamaa wale, hawana speed, na huko wanapoenda kwenye kimataifa ni kugumu zaidi, wasipoangalia raundi ya kwanza hii hata ya pili hawaendi out.
Lakini Aziz Ki umeona moto wake.
Aziz Ki ni mchezaji mzuri. Jana kacheza vizuri. Kuna pasi alikuwa anapiga Aziz Ki, anampiga kina Mayele wamsaidia, hamna mtu kumsaidia. Yule angekuja Simba ningepata burudani. Sasa pale hakuna mtu ambaye anaweza kumsaidia, hakuna. Anapiga Aziz Ki kweli jana kapiga, anawekea kile, hakuna mtu ambaye akumsupport, hakuna. Lakini sasa mambo kama hayo unawekea Simba mbeleni pale. Ah, wewe kaka wewe, acha masiala na Simba hii wewe.
Bwana Roja, niseme asante kwa timu yako.
Shukrani sana.